Mbele kabisa, tumpatie njia kwanza iende mbele. Tafadhali dere, twende mbele. Ambia dereva apite tafadhali. Twende mbele, twende mbele, DJ twende kazi. Twende, twende, twende. DJ, DJ. Tafadhali hiyo lori iende iende kabisa. Dere usiende, usiende dere, dere sound usiende. Dere sound usiende, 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 ngoja kidogo. Hiyo basi.
Haya basi, songa mbele. Basi asonge mbele.
Tafadhali basi iende mbele.
Basi asonge mbele.
Basi iende.
Thank you. Thank you. Oye! Wakwa oye! Hebu kanga hivi hapa kule haya mgalizi mbele songa mbele. Kujeni tu karibu. Kujeni karibu. Ay, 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 ay. Ah, tumeona hiyo 4 million plus, weka chini. Hiyo gari isonge, watu wakaribie. Asanteni. Thoko hoye. Baito mwaseo. Emwawe moyo kutona. Mama ne mubozi uko. Nanyi moto yonesa. Harambee. Hata nyinyi ni one term. Hebu tuone watu wa one term, one term, one term. Hey. Asanteni. Vano twinena andu avuthu. Engomoni ala twinamo. Ah, nangwenda tungea. Hebu wekeni mabango chini, tumeona. Tunashukuru. Tunashukuru mabango. Hata ile ya CNN inasema 3 term. Ile ni yenu. Oh. Asante. Asanteni. Harambee. Hebu weka ile kitu hapa waonekane maaspirant. Lakini kwa sasa tuko naye ana mama umbako na madhokoa. Tuwapigieni makofi watu wa Thokoa. Thank you. Eko basila na ndo make. Haya basi, mabango chini. Mabango chini, vuvuzela. Vuvuzela chini. Vuvuzela chini. Hata hiyo bango chini. Ingwenda kona nduma kona mambo ni tena. Tiwo. Inyo moteo nesa. Mwe ine museo. Na mavinda onde. Nikisema Wiper mtanipa komboa Kenya. Kwa sababu nakata kukomboa nchi, sio? Wiper.
Komboa Kenya.
Wiper. Thokoa. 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 Kinge. Kobasila.
Haya, kubasila. Kubasila. Harambee. Tana mukwa ivya balomo waite. Okay. Wacha hiyo gari ipunguze. Ipunguze. Na bado watu wanatungojea Mbondoni na Mwingi. Kwa hivyo nitawaonyesha wengine wataongea hapa. Okay. Yule ni Mama County, Mheshimiwa Dr. Irene Kasalu ndiye huyo. Hata gavana hataongea, imagine. Lakini apatiwe microphone aseme jambo. Gavana aseme jambo, na huyo ako na yeye hapo anaitwa Mheshimiwa Vethi wa Shabik. Ndiye huyo mjumbe wa Kitui West. Kitui West hawakusaliti watu wa Kenya. Hawakusaliti wale wa sema tu jambo Mheshimiwa Governor, because we are really have to move.
Andu maitu mathokoa mwiaseo nimonie Mheshimiwa Kalonzo mwitaya 2027 nimwiyandikithitie kukuna kula na musisie kula cia kese kuthamwa citwa vandu vangi na nundu wa vala twendete ndinena muno yu twaivaa ivinda yingi nukite na twasya ona lelu ikekiwa lami na yiendee na kwikiwa na twasya Kalonzo ni wa milonjiie kuya ila wa vice president twasya musilano wa mikimi Kibwezi na twasya no yitashwa na andu angi ni sasa achuka umunthi enaeni ukwisomwonia nakwa nomba kanithiwe vaa ni muthochie na niwa muyo nundu onenyu nimukie kumuthocha nimukie kumuthocha nimuthukie kumuthocha mwina muyo na sanda. Thank you.
Thank you. Sasa nitamwalika ndugu yangu mumuone dakika moja moja jameni, Mheshimiwa JB Muturi aliyekuwa spika wa bunge, ana ni jirani yenu hapa Mombe, lakini weze Kikamba Mombe hu. Na yeye ni rafiki kiongozi wa chama cha DP ile ilikuwa ya Kibaki. Ndugu, sema jambo tu, we have two more.
Mbaitu athokoa mwiaseo bamwasiata memwito pa wa Kenya ikite wa Kasongo kite wa William Kipchirchir Arap Ruto mwende tukitweva kuya Sugoi kamonie yalambe na mutonga witu eva neyo no kuja kusema numete ba across peta wa Embu mbere nao kaba nikwatane na inywe twasie 2027, next year tariki 10 mwezi wa 8 ukiingia kwa pahali ya kupigia kura, mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto lazima tupeleke nyumbani tukiwa zote Okoa na kule kwetu mbele. Harambee! Kwa sababu ndiye ameharibu uchumi, masomo, matibabu ya nchi. Mungu, God bless you. Asante sana ndugu yetu.
Thank you. Sasa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, just 1 minute.
Okoa harambee. Huku muko one term, muko kadi. Wangapi wako kadi hapa? Nione wale wako kadi. Huku muko na Kalonzo, munakubali tutembee na yeye na huyu Riggy G na huyu JB, twende tuunde serikali. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Mpatie huyo mama tu ako hapo, Irene Kasalu, ndakezeo tupata ngima. Mama County iko leo na.
Harambee!
Thank you. Sasa nitamwalika, kabla ya kumwalika bithukisi ithokoa. Watu kiome. Kiome. Balabalo twambiane na wondo mwe mwata bwe governor. Kibwezi. Musila kukonoa tear gas. Mheshimiwa Twa Jessica Mbalu ni vice president. Ila Ruto mosie serikali makinya break. Moka kwemeza wako asiku. You know kaneketa inspection. Lelo ni musele bewa miaka 10 wale kwithia wangie maua ukwatane na nzia ya Isiolo. Kwa hivyo hii kazi na nasi bano nundu wa musele kukunwa tear gas. One undu ni mwezi ntonya kwambia ukalalania nakwa. Tio nundu wa kukunwa tear gas. Ekiwe kwa musele tibaza na lelo. Tio alama kwa ekiwe lamia to bumusia mwe otungi wa mubea. Itwatekela no mali yako mwikia toza serikali mwako ukite itukwikia. No wakati na ingi musile mithato mingi muno athata muno ona athatite tukamwikia lami. Nundu ni waumeiye nundu wa balabalo. Kone ndao mutabia kana kiathi kibikie inyu mwe tayari twinukie sumbi. Mwe tayari ngwenda mwone ulo kumutethecia kwinukia usumbi mukwenda mwona Mheshimiwa Riggy G.
Watu Muko salama watu wa Kalonzo? Nyinyi ni watu ya Kalonzo? Huyu wa Musyoka ni watu yake kabisa, 100%. Wacha nione watu ya Kalonzo Musyoka. Bas. Hi cousins. Hi cousins. Makasini wapendane wasipendane? Makasini watembeleane wasitembeleane? Makasi watafute serikali pamoja wasitafute? Makasini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake? Kazi yake? Si kila mtu afanye kazi yake? Si kila mtu afanye kibarua yake? Mimi niko kibarua ya kusikiza nini? Sasa hapa Thokoa mnasemaje? Ati Thokoa mnasemaje? Ati mnasemaje Thokoa? Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe King'ei, wewe muuaji. King'ei aende asiende? King'ei aende asiende? Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? Riggy G amefika hapa, nimealikwa na my cousin Kalonzo Musyoka kuja kuuliza nyinyi, Riggy G yako kadi, je nyinyi? Je nyinyi? Watu yangu, my cousins, hii safari mtatuokoa na kuchukua kura. Mumechukua? Mumechukua? Mchukue alafu kuamka saa ngapi? Eh? Ati saa 10? Wewe kijana wacha mchezo. Kasongo si mtu ya kufukuzwa saa 10. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7. Si ndio? Harambee. Hapa mjumbe hapa anaitwa nani? Eh? Ati anaitwa nani? Ati? Ati CNN. Amenipigia simu jana. Ameniandikia mi message. Akasema, wewe Riggy G, nasikia unakuja Mwingi West. Usikanyange hapo, hapo ni kwangu. Haya, ngoja. Ngoja. Mimi nikashangaa kwa sababu nilikuwa nafikiria hapa ni kwa Kalonzo Musyoka. Nikampigia simu. Nikamwambia, mheshimiwa, nimeona message. Unasema nisikuje Mwingi West. Mimi nimealikwa na kiongozi wa Wakamba na wa Kenya Kalonzo Musyoka. Akaniambia huko hatutabui si yeye, sisi ni watu ya Kasongo. Aliniambia nyinyi ni watu ya Kasongo. Eh? Nyinyi hawana watu ya Kasongo? Nyinyi ni watu ya Kalonzo? Lakini nyinyi niko na kesi na nyinyi. Eh? Si mimi ni mzee kiasi.
Wacha tufanye kesi. Huyu Kalonzo Musyoka mnatakia yeye makuu? Mnataka aende mbele? Atafaulu namna gani? Sasa mimi nauliza swali. Kama yule mjumbe mumechagua, tukijaribu kusukuma Kalonzo juu anamfuruta. Anaenda kwa Kasongo anaweka fitina. Anasema Kalonzo ni bure. Anasema Wakamba bado fikisha kilo ya kutoa rais. Anasema Kalonzo asichaguliwe. Nyinyi ndio mmechagua hiyo mtu. Sasa nyinyi mnasema ni watu ya Kalonzo. Mmechagua mtu anamuharibia, anamuhangaisha, anamlete chini. How will it work? Yeah? Yeah? Mtafanya nini? Mtafanya nini? Mtafukuza hiyo mtu? Mtafukuza? Baki mwezi 15. Si agari yako na Kasongo. Pale mlimani mimi nimetembea anaongea mkutano. Hii akina Kimani Ichung'wah akifika mkutano anaambiwa kaa chini. Hichi pale Olokalao. Mliona? Nikaambia Kasongo kupatia ruhusa ya kuongea. Mimi ndio mwenye hii boma. Kuna boma haina mzee? Kuna boma haina mzee? Nikamwambia mlimani mimi ndio mzee mwenye boma. Wewe ongea na usilete kelele hapa. Lakini hivi baraka yako akina Ichung'wah nani hakuna mtu ataongea. Nyinyi mkitaka huyu Kalonzo afaulu na aheshimike, huyu CNN na hao vibaraka wakija mkutano hapa msiwakubalie kuongea. Tumekubaliana? Wangapi wanasema hataongea? Huyu CNN msaliti si msaliti? Kwani ni kiongozi mwingine mumekosa? Hakuna kiongozi. Eh? Mimi nauliza watu ya Mwingi West, nyinyi watu ya Mwingi West, watu maelfu ya watu, mumekosa kiongozi mmoja mwaminifu kwa Kalonzo? Mmoja tu. Mtatafuta. Mtatafuta. Asante. Nyinyi polisi, nyinyi mambo yenu tunaangalia. Tunajua mumetolewa APA insurance, mumepelekwa SHA na haifanyi kazi. Msijali. Msijali, nyinyi ni watoto wetu. Next year tutatoa nyinyi kwa nyinyi insurance mzuri. Pia mshahara yenu nyinyi askari tutatengeneza. Tunataka mkiwa na mshahara mzuri. Si ndio? Polisi wasaidiwe wasisaidiwe? Na sisi watu wale wazee ya chupa moja mbili ya kutafuta usingizi. Si tuko namna hiyo wazee? Chupa moja mbili ya kutafuta nini? Nyinyi polisi next year tukitengenezea nyinyi mshahara, mkikutana na wazee wamekunywa moja mbili tatu ya kutafuta usingizi, mkiwaweka Land Cruiser, hapana peleka police station, unapeleka nyumbani kwa bibi yake aende akalale akapumzike. Si ndio? Si iko namna hiyo? Harambee. Hapo kwetu ameniwekea mtu anaitwa Soprano. Mumesikia Soprano? Mtu bure kabisa. Sasa akija mkutano ati kutafuta kura ya Kasongo anakwama. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure? Aende asiende? Pale kwetu Operation Fagia nataka muanze hapa. Kufagia wasaliti wote. Si ndio? Nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Wasaliti wote. UDA, Wilbaro, CNN, Mutuse, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Asanteni sana.
Asante. Sasa haya, huyu bwana Kuwasila, thank you so much. Nataka King'e asimame pale. Kubasila chini hapo ndio. Mwingine huyo anaitwa Patrick, anataka pia ujumbe, ndio huyo. Thank you so much. Mwingine huyo Ngenga huyo. Thank you.
Thank you. Bookshop. Anaitwa Bookshop. Bookshop huyo. Asanteni. Kuna mwingine anataka kiti cha Mwingi West. Hao wengine Deputy Governor aonekane. Deputy Governor Wambua. Asante sana. Mheshimiwa Nzengu, mjumbe wa Mwingi North. Huyo hapo anataka Senator Nzaku. Haya. Mheshimiwa Nzengu ndiye huyo, mjumbe wa Mwingi North. Huyo ni Mheshimiwa Douglas Mbilu, Speaker wa Bunge wa Makueni. Tunawashukuru sana. Kuna mwingine kina mama anataka kina mama. Frida anataka County Women Rep. Redemptor anataka County Women Rep. Na huyo msichana mwingine mrembo anaitwa nani? Mawia anataka kiti. Na huyo mwingine Jane ndiye huyo pia. Wao wanne wanataka viti. Kwa hivyo tutakuja tutafanya very easy nomination. Ano anano akubasila na kinge na bookshop. Tinyo mwetu manzi omwe. Tinyo mwetu manzi omwe. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, wote wamefanya kazi mzuri. Tuwapigie makofi sana, wamefanya kazi nzuri. Andumadhokoa, thank you. Thank you so much. What's the problem? Easy, easy. And oh,